Hello, habari, karibu tena katika YouTube channel yetu. Basi leo tunaenda kujifunza bingo la mbele. Kama video iliyopita uliangalia, tunaonyesha hatua zote za kuandaa ili kutengeneza bingo la mbele. Basi tunaenda tu moja kwa moja, tunaweka rasta yetu kwenye ile nywele tulioisuka, alafu tunaanza kuibana na chupio. Unabana chupio zako vizuri. Baada ya hapo, utaenda kuichambua nywele yako ili uweze kuweka mwonekano mzuri. Hakikisha unaibana vizuri na chupio. Baada ya hapo ni utachukua tu nywele ya kwanza utaikunja kama hivyo mara moja. Hakikisha unavyoikunja inafika usawa wa sikio. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Kwa hiyo ukishabana kama hivyo kwa kutumia chupio zako, utachukua kitana au kitu chochote tu chenye ncha. Kama mimi hapa nimetumia brush sababu nilikuwa nampaka makeup pia. Kwa hiyo unaweza kuichambua na kuitengenezea tu vizuri. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, unaenda kurudisha tena nywele yako ile ya mbele taratibu. Unaenda kurudisha tu kama hivyo vizuri tu. Na baada ya hapo unaenda kubana na chupio zako ili nywele yako isisumbuliwe na upepo pindi tu anapokuwa kwenye usafiri, labda yupo kwenye gari amefungua kioo au yupo kwenye pikipiki, vyovyote vile. Kwa utaenda kuibania vizuri, hakikisha unaweka chupio za kutosha, lakini na unapoweka chupio hizo hakikisha kuwa hazionekani. Na kukumbusha tena, usisahau kubonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu, au tupigie kwa namba za simu 07195697 mwisho 60. Unaweza ukafika ofisini kwetu kwa ajili ya kujipatia mafunzo zaidi ya ususi na urembo. Gharama zetu ni nafuu sana. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu pamoja na Kigamboni Feri. Kwa hiyo utaenda tu kubana na chupio zako hivyo hadi unapoenda kumaliza. Kwa hiyo ukimaliza hapo utaenda utamtengeneza tena mteja nywele zake kwa kutumia mikono yako. Tunaona hapa tumemaliza kuweka chupio zetu, nazibonyeza bonyeza kidogo ili nywele yake iweze kukaa vizuri. Karibuni sana muweze kujipatia mafunzo. Mafunzo ni ajira. Kwa baada ya hapo utaenda utachukua crown yako kama hivi, utaanza kuiweka. Kwa hapa tulikuwa tunashauriana either crown tuiweke huku mwisho au tuiweke hapa katikati. Tukaona kwamba ukiweka crown katikati itafichwa na bingo la mbele. Kwa hiyo inapendeza zaidi ukiweka kwa pembeni. Kwa hiyo kabla ya kufanya chochote inabidi unaangalia kwanza matokeo yake kinaonekanaje. Kwa kama hivi tukaweka kwa pembeni tu vizuri, na mteja wetu baadaye akapendeza kama hivi, akawa tu anafurahi muda wote kwa sababu hakutegemea kwamba atakuja kuwa hivi. Karibuni na asanteni sana.